Mtoto huyu ni Chozi. Wewe, kumbe jina lako ni Chozi. Baba.
Hey. Karibu. Hey. Oh. Hey, Kim. Samani. Sana. Huyu ni nani?
Oh.
Eric, Jovi.
Na.
Huyu ndo mchumba wangu mtarajiwa.
Hey. Basi samani unatarajia kumuoa lini?
Hivi karibuni.
Hey.
Afu uchali wako wewe watundu sana. Hawa. Karibu.
Asante.
Ndio nyumbani.
Shikamoo mama. Mama, shikamoo.
Kimu. Ni nani huyu?
Mama Oliva, huyu ni mchumba wangu.
Unategemea kuishi naye wapi?
Kwani mama ananiuliza hivyo? Hata hivyo, ukweli ni kwamba natarajia kuishi naye hapa hapa katika nyumba hii. Be free dear. Hapa ndo nyumbani, jisikie vizuri.
Habari zenu?
Oh wow, dada Rose.
Be. Habari zenu jamani?
Oh, dada Stamiri.
Be.
Jamani, nawahitaji jamani.
Ngoja niweke mzigo.
Samahani dada zangu, nawahitaji. Oh. Have a seat, Rose.
Okay.
My dear sisters, Stamiri and Rosie. Huyu ndio mchumba wangu mtarajiwa.
Kweli?
Yes, my wife to be.
Sana wifi.
Sita.
Oh.
Na huyu dada yangu anaitwa Stamiri.
Karibu sana Diana.
Nimefurahi sana kukuona.
Huyo ndio kaka yetu anaitwa Huseni. Kaka yetu Huseni huyo.
Au AK Dr. Kim.
Dr. Kim, mimi nimezaa Dr. Kim.
Na huyu anaitwa Rosie ndo anomfuata huyo.
Stamiri.
Yeah.
Ah.
Kama unavyotuona sisi tuko mapacha.
Okay, Stamiri na Rosie, huyu ndo anaitwa Mama Queen. Ukipenda mwite, taja mwenyewe basi, mimi sitaki nikutaje.
Miss Alia.
Yeah, wow.
Lakini Rosie.
Ila kwa sababu nani mkoa wa Mwanza
Lazima ni
Akituhusu.
Imesemekana kuwa kwamba kuna watoto wapatao wawili wanasumbua sana katika kijiji hicho.
Achana nalo.
Watoto hao imeonekana kuwa kwamba hawana baba wala mama.
Veronica, njoni.
Mtoto mmoja ambaye ni wa kiume imesemekana kuwa kwamba ni mtoto ambaye anaishi porini kwa muda mrefu. Baadhi ya wanakijiji wamesema kuwa kwamba mtoto mwingine wa kike ye anaweza kuongea kama wanavyoongea binadamu wa kawaida.
Mama Oliva.
Wazazi wake walikuwa
Kuna nini, mbona mnatushtua hivyo?
Sikiliza Oliva, sikiliza, sikiliza.
wakimtafuta baada ya mtoto huyo kuweza kuwatoroka, lakini hawakuweza kumpata. Hivyo mtoto huyo anaishi porini.
Kaka Nyati, mnaonaje kama sasa hivi tukatupeleka kituo cha polisi?
Basi ni uamuzi mzuri. Twende.
Kaka, mimi siendi. Wifi sasa.
Nyie makini bwana, makini.
Mjumbe, mimi acha niendelee na shughuli yangu eh.
Sawa, ngoja nitazame samba. Muda nyingi bado hajafika.
Sawa.
We. Hapo hapo. Nani kakwambia kutoa hiyo kiasi ndani? Nani kakwambia kutoa hiyo kiasi ndani? Acha, nani kakwambia kukamata hii silaha? Nani kakwambia kukamata hii silaha? Nene? Nani kakwambia kuchukua hii kiasi? Wewe taumia, nakwambia taumia. Wewe iko kabla gani? Wasasi yako iko wapi? Wewe mtoto sema vile nakwambia. Naeleza iwe mwanzo na mwisho kuja kuiba viasi ya kabla nyingi. Taumisa. Na wale wako ningekamata sasa ningeua. Sabasi we.